Viongozi, awali ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya njema na kutuwezesha kukutana leo tukiwa wazima wa afya njema. Pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuhudhuria hafla hii ya kumwapisha mkuu wa wilaya ya Mbozi aliyeteuliwa tarehe 24 Januari 2025 na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Aidha, nianze kwa kukupongeza kwa kuaminiwa na kuteuliwa kwa dhamana hiyo kuja kutumikia wilaya ya Mbozi, kwa sababu hili kusanyiko lote ni kwa sababu yako. Naomba nikuadresi wewe Mheshimiwa DC na nielezee wilaya ya Mbozi kwa sababu ndio kusudio kubwa na mategemeo yako makubwa kutoka kwangu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wilaya ya Mbozi ndio makao makuu ya mkoa wa Songwe. Wilaya ya Mbozi kwa namna moja au nyingine inabeba taswira ya mkoa kutokana na ukubwa wake, wingi wa taasisi zilizopo hapa, na kwa hiyo kufanya vizuri kwa wilaya ya Mbozi ndio kufanya vizuri kwa mkoa wa Songwe. Wilaya ya Mbozi ni moja ya wilaya ambayo bado ina fursa nyingi za kijamii na kiuchumi ambazo kwa kutumia uzoefu na vipawa ulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu, naamini utaziwekea msukumo ili uache alama kwa wananchi utakaowahudumia na kutoa mchango chanya kwa maendeleo ya mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Ni matumaini yangu kuwa kwa heshima uliopewa na Mheshimiwa Rais na imani yake kwako na ushirikiano tutaokupa sisi ndugu zako, hautamwangusha Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa DC, uapisho na viapo ulivyovitoa vinakupa jukumu la kusimamia ulinzi na usalama wa wananchi, usimamizi wa miradi yote ya maendeleo, kutatua kero za wananchi na huduma za kijamii zinazowagusa wananchi na watumishi. Na kwa kweli katika hayo sina wasiwasi wowote. Ni matumaini ya kila mmoja wetu hapa kuwa utaenda kuyatekeleza kwa umahiri mkubwa, kwa sababu na mimi nakufahamu, sina shaka hujabadilika. Najua sasa hivi unaenda tu kuongeza mamlaka kutoka yale ya kuwa msaidizi wa mkuu wa wilaya, sasa wewe ndio unakuwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo ulikuwa unaona kidogo mawili matatu ambayo ungetamani yawe, kwa hiyo kazi yako ni kuyapushi sasa yaende vile ambavyo matamanio yako ukiwa dasi yalikuwa yanajielekeza hivyo. Nikuhakikishie kazi ya ukuu wa wilaya ni kazi nzuri sana na wala sio ngumu, kwa sababu inakupa mamlaka ya kuwa na nguvu ya kuagiza wataalamu wengi ulionao kukuletea majibu sahihi ya kila changamoto unayotaka kuifahamu kwa kina. Shule utaitengeneza mwenyewe na utaisoma kwa namna utavyoona inafaa. Kwa hiyo utavyokaa na kuweka msukumo wa kuhakikisha mambo yanatokea, ndivyo utavyokuwa unajifunza, na humo ndani utafuzu kwa spidi utayojichagulia na kujiamulia mwenyewe. Kwa hiyo sina mashaka kubwa. Hawa jamaa wa Mbozi, kwanza una dasi nzuri sana, katibu tawala wako ni mzuri sana. Nasema hivyo kwa sababu mkuu wa wilaya aliyepita amefanya naye kazi, na bahati mbaya alikuwa ana changamoto ya ugonjwa kwa kipindi almost mwaka mmoja. Kwa hiyo muda mwingi katibu tawala alikuwa ndio anaratibu mambo akisaidiwa na huyu aliyo pembeni yako, ambaye muda mwingi ndio alikuwa akikaimu nafasi hiyo. Huyu katibu tawala aliwezesha mtu asione gap. Uongo jamani? Na pale ambapo palikuwa panahitaji jukumu la mkuu wa wilaya, alikuwa anawasiliana na mkuu wa wilaya Aliyekaimishwa kuhakikisha hilo jukumu linazibwa na mambo kwenda. Sasa wewe umekuja, wote mlikuwa kwenye nafasi moja, sasa wewe umekuwa bosi wake. Kazi kwako, wekeni mambo sawa, naamini atakupa ushirikiano mkubwa, na wewe mpe ushirikiano ili tufikie kile ambacho tunakikusudia. Lengo la Mheshimiwa Rais kutupa dhamana sisi ni kumwakilisha, kila mmoja kwa sehemu yake. Mimi namwakilisha kwa ngazi ya mkoa, wewe unamwakilisha kwa ngazi ya wilaya. Uwakilishi wa mamlaka ya urais kwenye eneo la wilaya na la mkoa linabeba mambo makubwa mawili. Kwanza, kutimiza makusudio ya aliyekupatia dhamana ya kumwakilisha. Lakini pili, dhamana binafsi ya kujiheshimu, ili utii na ukidhi kiu ya yule aliyekupa dhamana hiyo. Kwenye kujiheshimu sina shaka wala sina wasiwasi, na mimi hilo nimelisema kwa sababu nawajibika kulisema, lakini la kutimiza ile kiu na matamanio ya mamlaka ni jambo lina wajibu nyuma yake, na wajibu huo nitaueleza kwenye haya ambayo nataka ukayawekee msukumo. La kwanza, wilaya ya Mbozi ina changamoto kubwa ya mimba za utotoni, lakini changamoto ya pili ni mdondoko wa wanafunzi mashuleni. Takwimu hazivutii sana. Uwepo wako na bidii yako itatafsiriwa kwenye matokeo ya kupungua kwa changamoto hizi. Sisi tumepewa mamlaka, na bahati nzuri nchi yetu ina sheria nzuri sana. Kikubwa ni kusimamia tu. Wazazi wakigundua kwamba wakimwezesha mtoto kutoenda shule, kwa sababu ni swala la uwezeshaji, kuna kumwezesha kwenda na kutokwenda. Wakimwezesha kutokwenda, wanawajibika kisheria, wote watakaa kwenye mstari, watahakikisha mtoto anaenda shule. Na wakijua mdondoko, na hasa hizi mimba za utotoni ni kosa kisheria, watarudi kwenye mstari na watahakikisha mdondoko huu unaosababishwa na mimba za utotoni, kazi za utotoni na mambo mengine yanayosindikizana na hayo watayaepuka. Kikubwa ni kuweka mguu sawa, kuhakikisha hayo yanakuwa hadithi. Kuhamasisha ujenzi wa vyoo bora. Kwenye mikoa mingine kuna maeneo mengine vyoo sio msamiati. Kwa mfano mkoa wa Iringa na Njombe vyoo sio msamiati. Yaani ukisema choo bora wanakushangaa unamaanisha nini? Kwa sababu vyote bora. Na ndio maana kila mwaka wao wanaonekana sasa hivi wako 99% 100 kwenye ujenzi na utumiaji wa vyoo bora. Lakini huku kwetu huo ndio msamiati mkubwa, kila unapozungumza lazima uutaje. Sababu unaweza ukamkuta mtu ana nyumba ameipaua na bati na kila kitu, hana choo. Sasa unajiuliza, huyu bwana pamoja na kuweka nyumba ya namna hii anajihudumia kwenye ile mambo mengine wapi? Kwa hiyo tuna wajibu wa kusukuma, na kwa sababu ni kosa kisheria kutokuwa na choo kwenye nyumba, maana yake huyu automatically anatafsiriwa kama mtu anaochafua mazingira. Maana yake una wajibu wa kuhakikisha sasa sheria inasimamiwa ili kila mmoja awe na choo nyumbani kwake, lakini sio kuwa nacho tu na kukitumia. Mkoa huu una changamoto, na wilaya yako kwa kuwa sehemu ya mkoa huu inabeba sehemu ya changamoto hiyo. Changamoto hiyo ni udumavu. Tuna changamoto ya udumavu kwenye mkoa wetu. Ukifika ofisini, utapopewa taarifa ya wilaya yako, utaambiwa wilaya yako inazalisha chakula kingi na cha ziada kingi sana. Swali, kama chakula ni kingi sana, udumavu unatoka wapi? Ni jambo la kujifunza kwa haraka na kuanza kutafuta namna ya kutatua changamoto, ili mkoa baadaye, kama kila wilaya itafanya vizuri kwenye udumavu, tukaondosha udumavu, tukatengeneza mazingira ya kuwa na watoto wenye afya bora, au afya nzuri, maana yake tutakuwa tumeondokana na changamoto ya lishe kwa watoto wetu, na hivyo tutaondoa udumavu na kuwa na wilaya na mkoa usiotajwa tajwa kwenye hayo mambo ambayo hayapendezi wala kuvutia. Lakini kingine ni changamoto ya ubakaji, ulawiti, mauaji kwa wananchi, lakini na mila potofu. Narudia tena, unyanyasaji huo ni wa kijinsia. Huku si ajabu ukakuta mwanamke kapiga mwanaume na mwanaume kapiga mwanamke. Na ukisema tu unyanyasaji wa kijinsia, kuna watu wao wanajimilikisha hiyo. Nafikiri wao tu peke yao ndio wana haki ya kutetewa na huo unaoitwa unyanyasaji. Ni pande zote mbili. Ubakaji, ulawiti, mauaji ya wananchi na mila potofu. Nimeyaweka hayo afu mwisho nimeweka mila potofu kwa sababu yapo mauaji yanayotokana na mila potofu. Vipo vitendo hivyo vya ubakaji na ulawiti na matendo ya namna hiyo yanayosukumwa na mila potofu, lakini na mila potofu kwa ujumla. Una wajibu wa kwenda kuhakikisha unakuwa sehemu ya kupambana na hayo kwa dhati ya moyo wako. Lakini kubwa, uharibifu wa mazingira. Wilaya yako ni wilaya ambayo ina misitu mingi ya hifadhi. Kwa muda mrefu na vizazi vingi waliyahifadhi vizuri, ndio maana sisi leo tumeyakuta. Lakini leo changamoto inajijenga kwenye msingi kwamba ukija hapa mjini leo mkaa ni bei nafuu sana. Uongo jamani? Na ukiona mkaa ni bei nafuu, najua kuna watu watachukia, lakini ndio ukweli. Ukiona mkaa bei nafuu, maana yake unapatikana kwa urahisi, si ndio? Ukiona unapatikana kwa urahisi, maana yake huko miti yetu inateketea sana. Tumepewa dhamana ya kulinda misitu hii na uhifadhi kuwa sehemu ya shughuli zetu za kudumu. Tuna wajibu wa kuwajibika na hili. Nitafurahi sana baada ya miezi miwili nikaanza kupata ripoti kwamba mkaa umepanda sana bei hapo. Mimi nitakuandikia barua tu ya kukupongeza, hongera, naona kazi inaenda. Na ukiona kwenye kazi hizi hayo hayatokei, maana yake kuna shida. Kwa hiyo ni lazima tuyafanye yatokee ili tuweze kutekeleza majukumu yetu na kuleta matokeo yale yanayokusudiwa. La mwisho, kuhamasisha maendeleo ya wananchi. Una jamii ya wachapakazi kweli kweli. Hawa jamaa kwenye kufanya kazi huwatumi. Sasa hivi wewe ndani kuna watu wamejikunyata, lakini ukienda kwenye mashamba watu wako wengi sana wakiendelea kujitengenezea mambo. Wapo wanaokuzia, wapo wanaopalilia, wapo wanaoweka dawa, wapo wanaofanya nini. Kila mtu yuko kwenye shughuli yake. Kwa hiyo kwenye kuhamasisha watu kufanya kazi, hiyo sio msamiati huku. Huku ni kuhamasisha mambo haya mengine ambayo tumeorodhesha na yale yatakayokuwa yakiibuka kutokana na muda na mazingira ya wakati. Nikwambie Mheshimiwa DC siri moja. Kishaenda kwenye kazi ukaona watu wote wanakusifia, ujue kuna mahali kidogo unayumba. Ukiona watu wanakulalamikia sana, lakini kwa namna unavyosimamia mambo, ujue uko mahali salama, na sisi wa kukulinda tupo, tutakulinda, kwa sababu tunaamini wale wanaopenda kupita shortcut na kufanya mambo kwa njia zisizo sahihi ni mabingwa wa kulalamika wanapoguswa. Nenda kawaguse, usiogope, kwa sababu mwishowe utatengeneza mazingira ya kujenga msingi imara wa wajibu wa serikali kwa wananchi. Najua siku tatu hizi ulikuwa kwenye sherehe ya kupokea pongezi, na mkuu wa mkoa yeye amekupa pongezi mara moja afu kakurundikia matatizo karibu 20. Sasa naanza kukuona na sura imeanza kubadilika kufanana na mtu anayeenda kuhangaika na matatizo. Mimi nikuhakikishie Haya yote niliyoyataja na mimi ni sehemu yake, na kwa sababu wilaya yako iko sehemu ya mkoa huu, na mimi napambana nayo. Na waheshimiwa ma-DC usiwaone hivyo, kuna wengine hapa hawalali, wanakesha kwa ajili ya kuhakikisha hayo yanayofanana na yaliyopo kwenye mkoa wako yanatafutiwa majibu. Wewe nenda kashirikiane na timu yako ya wilaya, una kamati ya usalama nzuri sana. Simameni bwana, waone tena. Hii kamati humo ndani ina Yanga na Simba. We kazi yako ni kuangalia tu, usipendelee upande wa timu yako, pendelea upande wa timu nyingine, alafu timu yako ipatie nafasi zaidi kwenye kamati ya usalama. Mambo yako yataenda vizuri sana. Mwisho niwashukuru tena wote kwa kujitokeza kuja kushiriki zoezi hili muhimu la kumwapisha mkuu wetu wa wilaya ya Mbozi. Kushiriki kwenu kumeonyesha upendo wenu kwake na kwetu, kwa sababu mngeweza kusema bwana, sisi tuko busy na majukumu mengine, lakini kwa upendo huu naamini ni mwanzo mzuri wa kuelekea kwenye ushirikiano sasa wa kutenda kazi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki sana na nikutakie majukumu mema Mheshimiwa DC. Karibu mkoa wa Songwe. Asante.